Kuwa na watu namna hii?
Nilitegemea kwa sababu Tin White anaga na msanii yoyote, anaishi vizuri, anafanya kazi zake mwenyewe, sio mtu ambaye anapenda mabifu. Kwa hiyo nilitegemea kitu.
Kabisa.
Yeah.
Promoter Chaka tu Chaka.
Of course.
Umekuja kusupport swala la promoter mwenzako.
Kabisa kabisa.
Show zinaendelea.
Show zinaendelea. Unajua show za Chaka tu Chaka ni kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa sababu tunachokifanya huku Chaka tu Chaka, mfano Morogoro wakimaliza mavuno tunaangalia Tanga, Tanga wakimaliza mavuno tunaangalia Singida. Unajua iko hivyo, ndio maana unakuta Dar es Salaam huwezi kukosa mahindi mabichi.
Ndio.
Yeah man.
Nyinyi ndo mnayaleta wanake.
Yeah, yani ni kwamba Tanzania nzima sisi tunaangalia kwenye mavuno, sisi tunakiwasha.
Kabisa. Show yenu ile ya mwisho niliona wakati uko na Tin White kwenye stage, mkawa mnasema mpate ile picha ya ukumbusho ile. Mkawa mnakiwasha mashabiki wenu kushoto kulia. Nikasema hizi Chaka tu Chaka mapromota wanakiwasha kweli.
Yeah, ndio inakuwa hivyo, ni Mungu na wanadamu.
Sahihi kabisa.
Yeah man.
Mlikuwa na Manifongo show iliyopita.
Tukua Manifongo, Kingwendu, Tin White, Mkojani.
Kabisa.
Yeah.
Mlisemaga Rich Mavoko ndo atakuwa kila show anahusika. Pengine tupo ufafanuzi kwenye ile. Kwa hiyo Manifongo Rich Mavoko hayupo.
No, yani unajua watu wamenukuu vibaya, sio kwamba kila show ya Chaka tu Chaka atakuwepo Rich Mavoko, ina depend kutokana na deal ambayo imeingia. Tunaangalia hii Rich Mavoko anaweza kudepend, inamhusu, inaweza kuona kwamba kwake amepata maslahi yake, ndio inakuwa hivyo. Mfano ni hiyo show ambayo tumeona Mavoko hii ametaka hela hii, Rich nani Manifongo ametaka hela hii, ndo mapromota tunakuwa hivyo.
Sawa sawa.
Mnaangalia upande wenu sana.
Tunaangalia na upande wa msanii kwamba wapi atanufaika zaidi kutokana na, unajua show sio adhabu. Show ni wewe msanii ambavyo unataka hii nilipo hivi nilipo hivi. Kwa sisi mapromota tukiona umetaka hiki, huyu kataka hiki, na sisi tunaangalia maslahi yetu pia.
Kabisa.
Yeah.
Kuna watu wanazungumza kwamba kuna namna kama mlitaka kubattle na Wasafi Festival, kama mlizipeleka hivyo. Kuna ukweli kwenye hilo?
Hapana, sio kweli. Unajua hizi mfano kama si swala la Mavoko lilitokea tu Mungu na wanadamu. Hata sisi hatukuposti, Mavoko hakuposti. Kwa hiyo ukizungumzia Wasafi Festival ni brandi kubwa, wana promotion kubwa. Sisi hatuwezi kushindana na Wasafi Festival. Kwa vitu vingine vikitokea ni vitu vya kibinadamu, vya kimungu.
Vya kimungu.
Yani ukisema tunashindana na Wasafi Festival, hapana, sisi ni wanyonge. Yeah.
Kule pazito.
Pazito, kwani sasa wote nikisema sasa tunashindana na Wasafi Festival Chaka tu Chaka, ni unafiki ambao utakuwa uko dhahiri.
Lakini ni sahihi kwamba msanii akifanya show za Chaka tu Chaka, wale mashabiki wanaopata kule ni mashabiki wake real, kwa sababu ngoma yake wanaijua tofauti na matamasha mengine.
Of course, kwa sababu kule Chaka tu Chaka nakutana na mashabiki ambao hawana Instagram, hawana YouTube, wengine hawana TV kabisa, walimsikia tu kwenye bodaboda like hivyo. Kwa hiyo kule unakutana na mashabiki wako ambao ni real fans. Yaani wale mashabiki wako kweli die hard. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo ambavyo tumejifunza Chaka tu Chaka.
Kabisa. Hivi ukiwa unaenda Chaka tu Chaka, kuna wale mashabiki ambao wanasafiriga, wanakuonaga sana kwenye mabasi ya mkoani. Kuna namna gani wanakupokea? Unajua kuna ile na wewe sasa hivi ni big star, ni star mkubwa. Inakuwaje kwako yani?
Kitu cha kwanza ambacho kimenipa nguvu ya kufanya Chaka tu Chaka ni hiyo mabasi ya mikoani. Wamekuwa wakinisapoti na ni sehemu yangu ya kujidai, na nikagundua ambao wanaangalizwa sinema ni watu wa mikoani. Kwa nikasema watapata nafasi gani ya kuniona live, ni wafate huko katika mitaa yao, kata tu kata, wilaya kwa wilaya, ili waweze kupata burudani. Kwa hiyo iko hivyo kwamba ukizungumzia Mkojani unazungumzia mabasi ya mikoani.
Kabisa. Na mapokeo yamekuwa makubwa sana kule.
Mabasi makubwa makubwa.
Kabisa.
Yaani sasa hivi iko hatua za mwisho kuweza kusaini na watu ambao wana kampuni zao husika, tap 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 tap, ili tuambie kwamba Chaka tu Chaka iko kisheria zaidi.
Iwe rasmi.
Of course, yeah.
Kitu kikubwa sana. Kuna upcoming
Tulipata hapa ambaye ni mdhamini wetu wa kwanza ambaye alitutengenezea jukwaa, anaitwa Muzo Furniture, ambaye show ya Songea kama mliona tulikuwa kwenye jukwaa pembeni la midizi.
So kama ile ya kwanza ambayo ilitrend.
Hii ilikuwa ina jukwaa kidogo. Muzo Furniture yeye anahusika na mambo ya furniture za majumbani na nini. Akasema tuta design jukwaa ambalo litaweza kufikisha ujumbe wenu kwa hadhira. Kwa tunamshukuru pia Muzo Furniture, iko vizuri.
Kuna makomedian ambao wanakuja upcoming wanafanya vizuri. Kuna mwenzenu leo kama kapata ajali, si kama ulivyoiona hiyo ulichukuliaje na Ulipata wasaa kumpa pole Ikram?
Hata ukiangalia posti zake nimempa pole mdogo wangu Clam. Alafu mimi na Clam tunakaa nyumba moja.
Jirani kabisa ya.
Yeah, apartment yake hii, apartment yangu hii, kwa hiyo ni mdogo wangu kabisa. So that ni kwamba nilivyoiona ilinishtua na nimepokea kama mwanafamilia. Sijapokea kama msanii, nimepokea kama mwanafamilia wa Clam. Nimejisikia vibaya, nashukuru Mungu ametoka salama. Haya magari na nini ni vitu ambavyo tunatafuta.
Kabisa.
Kikubwa ni roho, roho huwezi kutafuta. Kwa hiyo nilivyoona ameposti yeye mwenyewe nikaona yes, Mwenyezi Mungu ashukuriwe.
Kabisa. Ukipitia comment nyingi ni kama linahusishwa na imani za kishirikina. Unajua washabiki huwezi kuwazuia cha kuzungumza. Wewe ukiona ajali kitu kama kile, una nini cha kumwambia? Kwa sababu bado ni kijana na ni kwa mara ya kwanza labda anapata kitu kama kile, una nini cha kumwambia kwenye interview?
Cha kumwambia ni kwamba huwezi kuwazuia mashabiki kusema. Tuache waseme wanachokitaka, lakini Mungu ndo anajua sisi tunafanya nini. Kwa hiyo mimi najua dogo anapambana, anajitafutia riziki zake za halali. Hiyo kuzushiwa yeye amekufa, mimi nimekufa, kwa hiyo unajua ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo nilishakaa naye nikamwambia mdogo wangu, unavyokuwa maarufu kuna hili na hili na hili, kuna hili na hili na hili.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha kawaida tu. Kikubwa tunashukuru Mungu ametoboa salama kwenye ajali yake. Hicho ni kitu kikubwa tu cha kushukuru.
Juzi ulitoka kuposti posti ambayo ilionyesha zamani sana ulipokuwa ukifanya kazi na kina Joti Mpoki, ukasema msinione sasa hivi nimenenepa, niacheni ninenepe. Kitu gani ambacho ulikuwa unatukumbusha Mkojani?
Baada ya watu kuniona nimewekwa katika ile Wakongwe Kazini, siku ambao wana release mimi sikuwepo, lakini niliona comment za watu wengi wakawa wanasema huyo Mkojani anahusika vipi na hiyo Wakongwe Kazini? Yaani watu walikuwa wanaona kama ule mchongo nimeudakia kati, lakini wenyewe wanajua original comedy inaanza na mimi nilikuwepo. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa The Comedy, nilikuwepo. So ni kuonyesha tu watu kwamba ukiona mtu amefanikiwa sio rahisi. Sio rahisi, watu wamepambana, wamehaso, wamekuwa na nidhamu mpaka kufikia hapa tulipo. Kwa ile imewakumbusha hata vijana wenzangu. Nilikuwa na dili na vijana wenzangu ambao wanakatishwa tamaa kwamba mafanikio ni watu fulani. Ndio maana nikamwambia leo hii kuna mtu anamwona Mkojani kafika sehemu fulani, ukaona kwamba labda ni bahati na nini na nini, so ilikuwa hivyo tu. Sikuwa na maana nyingine. Yeah.
Mama zana mashabiki zako Mkojani.
Mashabiki zangu ni mimi mwenyewe kabisa, nguli Mkojani bin Darwesh. Msisahau kunifuata katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram Mkojani bin Darwesh, YouTube Mkojani Gang. Jamani, eboni Mkojani bin Darwesh, shughuli ndio imeanza jamani, tuko pamoja tufuatane huko.
Mkojani, kuna watu kwa ukubwa ulionao sasa hivi wanatamani kuona show kama wenda kama za huyu kijana anayechipukia sasa hivi Kicheche, za nje ya nchi. Kwa ukubwa ulionao naamini kule unaweza kukatisha sana, lakini tumekuwa hatuzioni kwako. Unahisi changamoto iko wapi kwa ukubwa ulionao wewe?
No, hakuna changamoto. Mimi mfano kama Kongo, Rwanda, Burundi, ofa ambao nataka mimi hawajafikia. Unajua mimi sifa.
Ila wamekuwa wakikuapproach.
Of course. Ila mimi sifanyi kwa ajili ya kufurahisha mashabiki waone kwamba nafanya huko, lakini mimi kuna hela ambayo naitaka, wakifikia wataona nafanya na nafurahi. Kicheche amefanya kitu kizuri, ametupa heshima comedian, hata ambao wamefanya nao wamekuja kufanya sinema na mimi miaka mitatu nyuma, ambao walikuwa kwenye show yake, ambao ndo kama wenyeji wake, walikuja Tabata kufanya sinema na mimi miaka mitatu nyuma, so nikawapokea nikafanya nao kazi yao. Kwa hiyo Kicheche alivyofanya nimependa. Unajua tumekuwa tukiona wanamuziki tap tap tu career zingine wakifanya vizuri. Kwa hiyo ni zamu yetu na sisi comedian, tukiona kama Kicheche anafanya kitu kizuri, ni kitu kizuri. Mimi napenda wadogo zetu wanafanya kitu kizuri na sisi tunafanya vitu vizuri. Kwa hiyo comedy sasa ndo muda tunasema comedy stand up. Ni muda mzuri ambao sasa tunataka tupate heshima yetu ambayo tulikuwa tunaikosa muda mrefu.
Kabisa. Kabisa. Ni swali langu la mwisho kwako.
Yeah, man.
Umekuwa ukiwalea vijana wengi. Nataka uniambie kijana huyu tabia yake moja ambayo inakufurahisha na moja ambayo inakukera. Tumaliza na wewe. Huyu hapa ambaye tuko naye, wewe sogea kuone. Kamugisha.
Kamugisha ni mtoto ambaye ana nidhamu ya hali ya juu, anajua kitu gani ambacho anakitafuta. Amekuwa yuko na mimi muda wote. Ukimtoa Famonga, assistant manager ni yeye.
Kwa ni mtu ambaye ameonyesha kwamba yuko na mimi katika hali yote. Unajua Mkojani Gang tunapitia changamoto nyingi, kuna watu wanatoka, wanatusema, wanatu nani, lakini Kamgisha amesema brother, sisi tunataka tupambane, mimi na wewe tuone kesho na kesho, kesho na kesho kutwa tutakuwa.